Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, hivi sasa nipo na ndugu yangu Chazi Maiku, ni katika kijiji cha Inyala, na hivi sasa tupo kwenye vilele vya milima midogo midogo inayopatikana katika kijiji hiki. Nimekutana naye ili kupata historia hasa kwanza ya jina lenyewe halisi Inyala, na pia atatueleza milima hii ilitumika kufanya nini katika jamii ya wakazi wa Inyala. Na ametueleza kwamba hapo awali kulikuwa na chifu anayejulikana kwa jina la Kasusula, lakini pia atatuelezea chifu huyu alikuwa anafanya nini. Karibu mpenzi mfuatiliaji wa kipindi cha historia ya mambo. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa, hadi mwisho wa kipindi hiki. Naam, Michael, hebu tueleze kwa ufupi, hivi sasa tuko wapi hapa?
Hapa tuko kijiji cha Inyala.
Na tuambie, umetuleta katika vilima hivi vidogo vidogo, pengine sisi hatufahamu hii milima ilikuwa inafanya kazi gani hapo awali?
Hii milima ilikuwa inatumika zamani, watu walikuwa wanakuja kufanyia mitambiko humu ya kimila na desturi. Lakini pia hii milima inasemekana hapo mbele kulikuwa na chatu ambaye alikuwa ni mkubwa sana. Walishawahi kuja kuona pale ng'ombe mmoja ameliwa na chatu miaka ya nyuma. Kwa hiyo jinsi panavyozidi kuwa na hali ya kawaida na watu kuwa wanakuja katika maeneo haya, panaendelea kuwa na mazingira ambayo ni mazuri kidogo. Chatu kwa sasa hivi hawapatikani.
Na baada ya kupatikana chatu huyo, labda pengine kilitokea nini?
Baada ya kupatikana chatu huyo, baada ya kuonekana, watu waliogopa sana katika milima hii kuitembelea, lakini baada ya muda chatu alipotea. Alipopotea huyo chatu, na watu waliendelea kuja kuzunguka katika maeneo haya mpaka sasa. Yani chatu huyo haonekani, alishapotea, hajulikani aliko.
Na mitambiko hii iliyokuwa inafanyika katika milima hii midogo, labda pengine ni mitambiko ya aina gani?
Kwa kweli mitambiko ambayo ilikuwa inafanyika hapa mimi siwezi kuielezea vizuri, kwa sababu ni miaka ya nyuma na mimi nilikuwa mdogo, tulikuwa tunayaona tukiwa tunachungia katika maeneo haya.
Na inasemekana kwamba wakati mwingine kijiji cha Inyala kilitawaliwa na wachawi, japo serikali haiamini uchawi, lakini wewe unaweza ukazungumza labda ishara fulani ambazo zilipatikana katika kijiji hiki na uvumi huo uliokuwa unaendelea kwa Watanzania wengi.
Kwa kweli swala la uchawi kwa kweli mimi silijui. Labda tu mimi naweza nikaelezea kwamba ni haya masuala ya chatu walioonekana humu na jinsi ya jina jinsi linavyopatikana Inyala. Inyala ina athiri ya kwamba ni mabonde ambayo yana miinuko na milima. Kwa hiyo sasa ndio maana likaitwa jina la Inyala.
Na jina hilo la Inyala lilitokana na kabila gani?
Jina hilo la Inyala lilitokana na kabila la Wasukuma.
Na chifu huyo umesema alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Na labda pengine wakati wa utawala wa uchifu wazazi wako pengine walikusimulia kwamba chifu huyu alikuwa na waongozaji.
Kasusula. Yani alikuwa anaongoza kiutaratibu na mila zake kipindi hicho, na kwa kweli wanasema alikuwa ni kiongozi mzuri tu.
Labda mpaka kufika sasa ishara hizo za mitambiko zimekwisha potea kabisa kwa kizazi hiki katika kijiji chenu cha Inyala.
Kwa kweli sasa zishapotea kabisa.
Unafikiri ni kwa nini? Labda pengine nyinyi vizazi mmeharibu zile vivutio ambavyo vilikuwa vinafanywa na mababu zetu.
Kwa kweli hiyo nayo inaweza ikachangia, kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana hiyo mitambiko inaonekana, walisha cover watu na watu wanalima katika maeneo hayo, na pia mifugo inaendelea kuchungia katika maeneo haya.
Na sasa watu wanaishi bila hofu katika kijiji hiki cha Inyala, ukiachana hayo matukio ya kupatikana kwa chatu na mkihusisha na masuala ya mitambiko.
Sasa watu wanaendelea kuishi vizuri tu, watu wanatembea mlimani humu vizuri. Kwa kweli hawana wasiwasi kuhusu chatu. Chatu alishapotea, labda tu ni zilisha baki mbweha pamoja sungura na wanyama wengine na kadhalika.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Geita TV, katika kipindi cha historia ya mambo tunalikunja jamvi la kipindi hiki. Leo tulikuwa na Chazi Maiku. Katika kipindi hiki ametuelezea chimbuko la kijiji cha Inyala na namna milima hii ilivyotumika na wakazi hawa wa kijiji hiki. Hadi wakati mwingine, jina langu naitwa Kasimilian Mbasa.
Usisahau kusubscribe, like na comment.